Leo tunafurahika hapa kote duniani, nyoyo zetu zinacheka kwa kujiwa na mgeni.
Alimamu Malik alimwambia Alimamu Shafi baada ya kumuinulia macho. Ndiyo maneno ambayo yanatukamilishia darsa yetu hii kwa siku hii ya leo. Na hii nasaha ya Imamu Malik kwenda kwa Shafi iende kwa ummatul islamiyya, iende kwa sote, iende kwa yule aliyokuwa nyuma ya kamera, iende kwa yule ambaye anatuangalia sasa hivi katika video hii, iende kwa yule ambaye atakuwa anatusikia min baid, iende kwa kila mmoja, iende kwa kina mama wa Kiislamu majumbani, iende kwa kina baba huko, iende kwa mashekhe misikitini, iende kwa wanazuoni na walimu wetu, iende kwa kila mmoja imfikie. Nini Alimamu Malik alimuhusia Alimamu Shafi'i? Alimwambia, ya ibni ya Muhammad, ewe mwanangu, ewe Muhammad, inni ara fi wajhika nura alilm, mimi naona katika uso wako kuna nuru ya elimu. Fala tutfi'uha bidhulmati alma'siyah, usizime nuru yako kwa kuendekeza dhulma na maasiya na madhambi. Madhambi na maasi yatazima nuru ya elimu uliokuwa nayo. Kipaji ulichokuwa nacho kwa maasiya, Allah subhanahu wa ta'ala atakiondosha. Riziki ambayo ilikuwa ikufike pengine kwa kuendekeza kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuondoshea. Innal abda, asema Mtume, hakika mja la yuhramu min rizqihi, anaweza kuharamishiwa riziki yake bidhambin yusibuhu, kwa madhambi anayoendekeza anayoyafanya. Madhambi, maasiya. Ikhwata al-iman, intabih na maasiya tunayofanya. Wa kulluna, na sote, hakuna anayetoka katika hili. Tunafanya makosa usiku na mchana, tujiepusheni na maasiya. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwajibishia kuswali swala tano, tuziswalini. Kuacha kuswali ni kuasi, ni kukaidi maasiya na riziki zetu na nuru ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa tuwekee. Nyingine tunajitia wenyewe katika mikosi, tunajitia nuksi, tunajitia katika mabalaa kwa mikono yetu. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Hakuna yanayowapata katika mitihani na matatizo mingi inayowakuta ni kwa sababu ya machumo ya mikono yenu mnayoyafanya, mnaendekeza, ikapelekea matatizo yakafika hapo. Saaqbalu. Al-Imam Malik akamwambia Al-Imam Shafi, na kuchukua katika darasa yangu, njoo ujiunge. Saaqbalu, nitakubali, lakini sio kwa sababu ya wali wala barua ya hivi, wala sio kwa sababu ya waliokuja katika mawaziri na wanajeshi, wala sio kwa ajili na kuchukua bima hafadhta min kitabillah, kwa kile ulichohifadhi katika kitabu cha Allah wa sunnati rasulillah, na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Shafi akajiunga katika darsa ya Imam Malik ibn Anas, akawa miongoni mwa wanafunzi. Na kulikuwa kuna utaratibu katika darsa ya Imam Malik, wale advance wakikaa mbele, kisha wanaofuata kwa kiwango wanakaa nyuma mpaka wale wa mwisho. Kila anayefanya vizuri hutoka katika mstari mmoja akaja mbele, akaja mbele mpaka akafika katika mstari wa mbele. Alimamu Shafi alianzia katika mstari wa nyuma, akaja, akaja, hakuishia tu kukaa katika mstari wa mbele wale ma advance, hata jalasa ala kursiyi Malik, mpaka akakaa katika kiti cha mwalimu wake Alimamu Malik ibn Anas alayhi rahmatullah. Na ndoto, dreams za mama yake na mission na vision ya mama yake Alimamu Muhammad ibn Idris, mzazi pekee alosimama kumlea mwanawe, zikafikiwa hapa, na jicho lake likazidi kutulia, na khairi hizi akaziona na akajifakhiri, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemtimizia kwa uwezo wake. Akajiunga darsa, akakaa Na mara moja Alimamu Malik akaja kusikiliza darsa ya mwanafunzi wake Alimamu Shafi. Aliposikiliza akasema man arada, akatoka nje akasema man arada ilman nafis, jamani nye anayetaka ilmu safi ya dini ya Kiislam fa alayhi bi Muhammad Idris, amuelekee Muhammad ibn Idris, akimkusudia mwanafunzi wake Alimamu Shafi. Imam Shafi aliposikiliza akasema la, akatoka akamwambia watu jamani, wa kaifa dhalik, vipi itakuwa hivi? Wa Shafi'i tilmidhu, na Imamu Shafi ni mwanafunzi katika wanafunzi wako. Kama mimi nina elimu safi, elimu safi anastahiki kuwa nayo mwalimu alionifundisha mimi. Wallahu waliyu tawfiq. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mwenye kutuwafikisha, mwenye kutujalia katika kila lilokuwa la kheri, na mwenye kutuwafikisha kuyafanya yaliyokuwa ya kheri na kutuwafikisha kuyaacha yaliyokuwa maovu. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tuwe miongoni mwa wale ambao tunasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, muhimu tuwe tunayafanyia kazi. Allah subhanahu wa ta'ala akijalia, mpaka wakati mwingine, Mulhim Online TV, mtazamaji ambao umetazama hivi sasa na wote ambao wamefanikisha katika kazi hizi, Allah subhanahu wa ta'ala awalipe director Sheikh Ilyasa pamoja na cameraman aliyokuwa nyuma. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhani, Ramadhan Karim, mwezi ulo na neema tele. Ramadhani, Ramadhan Karim, mwezi ulo na neema tele. Ramadhani, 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 Ramadhan Karim.